Ile 707 ya pale Mlimani City ilibua vitu vingi sana kumbe. Karibu sana kupitia SamMisago Updates. Mimi naitwa Rama. Back in days nilikusanuaga kuhusiana na Vanessa Mdee kuthibitisha kuachana in peace na JUX, kwa maana waliachana bila ugomvi na makubaliano ni ya ile in peace kwamba oya, mimi na wewe tumeachana sawa. Lakini kuna moja mbili tatu kwamba tuna biashara ambazo tulikuwa tunazifanya pamoja, pia vile vile tuna mashabiki ambao walikuwa wakisupport muziki wetu. So tunaachana in peace, sio ile in public kwamba kila mtu akajua kwamba moja mbili tatu hivi, so tutagawana mashabiki. Pia vile vile tunaweza tuka-affectika kinamna moja ama nyingine kwenye biashara zetu, au sio hivyo? So kila mmoja ka move on na maisha yake. Asante sana kwa kunipata. Sasa baada ya kutoka ngoma ya Sumaku waliofanya pamoja, mashabiki wakasema hapana, hao walikuwa wanatuchezea tu, walikuwa wanatafuta njia tu ya kutengeneza kiki yao, watoe ngoma yao hiyo ili sisi tuwafuatilie, basi hamna kingine. Juzi kwenye birthday ya Tanasha na Mama Dangote pale Mlimani City, mambo si yalikuwa ni mengi na kila mtu alitaka kuonekana kwamba bwana huyu leo yuko hivi, huyu leo katokelezea and stuff. Huku na kule, si ndio JUX akatokea na yule mpenzi wake mpya. Watu kumbe ni kweli. Lakini still wakawa bado hawaamini, wanahisi labda ni mchezo tu ambao wanachezewa. Vanessa Mdee kupitia Insta Live ameendelea kuthibitisha hilo. Msikilize hapa kisha dropisha comment yako, then usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
Kupitia Instagram na mimi tumefind out at the same time. Now, acha sawa ili kila mtu akae vizuri. Juma na mimi tumeachana tuna miezi zaidi ya 9, okay? Tumeachana for a long, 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 long time. Tumeachana in a way ya kwamba tulikuwa tunajua kwamba tukifanya public ita affect watu wengi. Isitoshe sisi tuna vitu vingi ambavyo tunafanya kwa pamoja kibiashara. Tuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunamiliki pamoja in terms of like just like joint interests, okay? Kuna vitu ambavyo tulikuwa tumepanga kufanya kwa pamoja, and that was the reason why hatukuwa na pupa au hatukupaswa kutangaza kuachana kwetu mapema. Okay? Juma na mimi ni washikaji number one. Sisi ni watu ambao tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu. Pia najisikiaga vibaya kwenye mapokezi ya vitu vingine, kwa sababu sometimes unanikuta mimi niko kimya, lakini kuna watu wanafaidika juu ya ukimya wangu, and it's not always the right thing to do. So leo nimeona nivunje ukimya, nizungumze kidogo kuhusiana na vitu ambavyo kidogo vinanihusu, na niongee na nyie mashabiki zangu ambao mnanipenda, mnanisupport, ambao mko na mimi kwenye safari yangu ya muziki na safari yangu ya maisha kiukweli. Okay? Juzi kati Juma amemtambulisha mpenzi wake mpya. Okay? Kiukweli mimi na tumekuwa na mahusiano ya maelewano mazuri kwa muda mrefu pia. We're not the type of people who are going kwenye kila kitu ambacho tunakifanya tunashauriana. Na as you're saying, you also met his new girl like I met his new girl, okay? Kitu ambacho kinanishangaza mimi ni watu kuanza kuniandama mimi na kuni criticize mimi na kuni ambush mimi na kunitukana mimi na kunifanya mimi nionekane kama ni mbaya, mimi nilikuwa nakataa kufanya nini nini nini. No, come on. Let's get one thing straight, okay? People break up. Mimi sio wa kwanza na sitakuwa wa mwisho. Kuna watu wameoana miaka 40 wameachana. Kuna watu wameoana miaka 20 wameachana. Kuna watu wameoana siku 2 wakaachana. Okay? It's not, asikwambie mtu kwamba ukiwa na mtu mtakuwa pamoja forever. I'm not the first one, I'm not going to be the last one. Haikuenda vile tulivyokuwa tunataka, and that's ukaa na mtu ambaye haviendani tena, hamuendani tena. You're not building each other up anymore, and that's fine. Umenielewa? So please, nawapenda sana, na napenda sana support mnayonipa mimi, napenda sana support mnayonipa Juma. Kuna kazi yake inakaribia kutoka, kuna kazi yangu ambayo imetoka. Let's just do that. Malaya babtale. Umenielewa? Life is beautiful, life goes on. All of us are happy. All of us are strong. Tuache hiyo kitu tunafanya. We're just becoming like unnecessarily petty, unnecessarily hateful, unnecessarily like, don't do it. Don't do it to me. And I will never answer another Juma question because I've already answered everything here. Anybody else has a question? Please ask now. Actually, I'm very happy.
Kabisa. Yule ni kakangu, ni mtu namheshimu, tunafanya biashara pamoja, ni mtu ambaye ni mdau wa music, ni mtu mdau wa nani, and we love that girl. We love that. We love Lulu. That's her husband. What are you all talking about? Rayvanny, acha mambo yako. Eti mfuko mweusi bongo hautakiwi.